Ah, mwalimu, hali yako bwana?
Naam. Safi, ete bwana.
Safi salama.
Upo mzee Katela?
Nipo bwana, wewe je?
Ehe. Ah, swafi.
Habari za kazi?
Ah, mambo yako sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Mhm.
Naona unawahi kazini.
Sasa vipi kuhusu binti yako? Tayari ameshaanza kwenda tuition?
Mwalimu, kusema kweli bado hajaanza tuition.
Ehe. Ndio. Eh.
Na hii ni sababu ya uwezo. Uwezo kidogo mgumu kwa sasa, uwezo huo sina.
Mm. Unajua binti yako ni binti mwerevu sana wapo darasani. Alafu na kipindi hichi alichokuwa nacho sasa hivi ni kipindi kigumu sana kwake. Kwa hiyo ninachokuomba fanya kitu kimoja. Pambana, jitahidi kila hali uweze kumpeleka mtoto tuition, kwa sababu yupo kwenye kipindi ambacho ni kigumu kwa upande wake kutokana na masomo anaenda kukutana nayo ni tofauti na huku basic ambako alikuwa awali. Sio, umenielewa? Anaenda kupambana na masomo ya form 5 na 6, mtihani mkubwa wa kwake. Sasa usipomwandaa mapema, hilo ni tatizo. Nakuomba kitu kimoja, jiandae ili aweze kukabiliana na masomo yajayo. Alafu vipi kale kaswala kangu, ushajaribu kukaangalia angalia kwa umakini?
Ah.
Eh.
Sasa hilo tuliacha, tutazungumza wakati wake, halina tatizo.
Eh. Eh. Basi hamna shaka. Wacha mimi niwahi darasani.
Haya, asante. Haya, haina tatizo, haina tatizo.
Haina shaka.
Haya, asante.
Sawa sawa. Eh. Oh.
Siamini kama ningepata hitaji la moyo wangu. Unajua wewe mkali, hatari. Yaani uno lako kama propela vile. Ah, ni mtoto mzuri, nimekuelewa vibaya sana. Na ngoja kwanza, maana sije ukatufumania hapa, si unajua ila nakupenda sana yani.
Tatizo lako una haraka.
Haraka mimi basi, unajua tena kama kutokana na mazingira, kwa sababu umenichelewesha muda mrefu yani, na ndio maana sasa hivi nimekwambia ni sikuamini kama ningeipata hitaji la moyo wangu, ila sasa hivi nimefurahi, japo kwa sio kivile, kwa sababu mazingira ya chini hayapendezi.
Cheza mtoto akimakua wewe.
Subiri sasa, maana sio poa yani.
Jeupe.
Sasa mimi naondoka.
Eish.
Basi poa, mimi naenda. Hii sasa unaondokaje hivyo? Wow.
Nani?
Dalia.
Vipi, mbona usiku?
Mama, naomba hela nikanunue mafuta. Batali changu imeisha mafuta.
Usiku wote mwanangu?
Ndio mama, nataka kujisomea.
Leo mimi na jambo jema tofauti na siku ile. Kwa leo acha sasa tuondoke basi.
Shikamoo baba.
Wewe Mama Dalia.
Be mume wangu.
Hebu njoo kwanza mara moja.
Mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa kama unavyomuona anaendelea vizuri kidogo. Maradhi sio kifo dada, utapona tu.
Hapana Musa, nakosa matumaini ya kuishi. Kila muda namwona mama ndotoni, na hali inazidi kuwa mbaya ndugu yangu. Sina matumaini ya kupona kabisa.
Dada, usizungumze hivyo, usiseme maneno hayo dada yangu. Tambua sio kila kuumwa basi ni kifo, utapona tu.
Asante ndugu yangu kwa kunipa moyo, lakini
Utapona tu dada yangu, usilie. Usilie dada yangu, naniliza na mimi. Sawa?
sawa.
Kila siku mimi. Kila siku wewe kazi ya kunihojimii mwanao, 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 mwanao. Mimi natuma endelee kona. Mimi natuma. Wewe mzee wa aina gani? Na kwanza najuta kuolewa na wewe mzee kama usee leo. Muangalie kwanza.
Mama Daria, wewe hayo matusi, wewe namna gani bwana? Wewe sasa maana yake mimi naongea, wewe unaondoka.
Matusi nakutukana na kutukana nini?
Mimi naongea, wewe unatoka nje, maana yake nini?
Sio naondoka, nimekushindwa tabia zako.
Eh?
Kila siku mwanao, kila neno mimi, kila neno ni mimi. Kwa nini usikae ukamkanya mwanao? Sio mimi.
Mimi nikae pale na mwanangu namfundisha.
Wewe umfunze.
Jamani, haya mambo gani haya?
Kwa hiyo kumfuatilia umezidi.
Eh? Sasa wewe Mama Daria, mimi nitafikia mahali nitakufanya kitu kibaya wewe. Kwa Daria nitakufanya kitu kibaya. Sababu huo si ustaarabu na huo si ungwana. Mambo gani hayo unanifanyia bwana?
Baba, mama hana makosa yoyote. Mwenye makosa ni mimi.
Tuo ndo lako chini hapo kwanza. Hivi baba nini? Wewe umesema nalo kama mdoli. Na wewe unatokea wapi sasa hivi?
Nilikuwa kisimani.
Simani muda wote huu.
Ndiyo. Visima vyote vilikuwa vimekauka. Walikuwa wanachimba. Kwa mimi nilikuwa sina budi kuwasaidia kuchimba.
Kwa hiyo ndio nini unachokiongea hapo? Maana yake unamaanisha nini? Nisimlaumu huyu, ujinga wako wewe ni kwa sababu kumlaumu mama yako maana yake nini? Sasa ninyi mna agenda ya siri. Kuna kitu mnaniandalia hapa ndani ninyi. Wapuuzi ninyi.
Dada, dada, una tatizo gani?
Musa, Musa haraka.
Musa! Musa! Dada, kwani vipi?
Musa.
Dada. Dada nyumbani dada.
Vipi tena kuna nini?
Samahani kaka yangu. Mgongo wangu naomba unisaidie.
Ah, basi faster.
Dada! Dada! Sasa unaniuliza mimi tena rafiki yangu? Dada!
Karibu, njoo. Njoo huku. Unasemaje?
Za leo.
Salama, hujambo? Unasemaje?
Namuulizia Dalia.
Dalia, wa nini?
Kuna kitabu nimekuja kubeba.
Sikiliza wewe kijana. Hayo masuala yenu ya ujanja hayo, mimi nimeshayafanya tangu zamani sana nikiwa kijana. Unasikia bwana? Dalia kesha maliza shule, habari za kumuuliza vitabu sihitaji, sio sehemu ya kuja wanafunzi hapa kuja kumuuliza Dalia jamani nyie, eh? Kwani namna gani nyinyi? Hebu ondoka hapa. Ondoka nakwambia. Ala. Letea matango matango hapa. Hivi wewe kijana? Eh? Lakini wewe mbona unapenda kuniletea dharau sana nyumbani kwangu hapa?
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako bwana. Wewe namna gani bwana? Wewe unapenda kuniharibia mwanangu manake nini bwana? Wewe mtoto wewe.
Samahani mzee.
Samahani manake nini? Wewe umetaka kufanya kitu mbaya wewe. Alafu kile kikana wote kusikia sasa leo utatambua.
Atakuwa uwe makini. Sawa sawa. Aenda kufungisha. Si ndio tulikuwa tunamtegemea yeye pale. Lakini yule boya sijui kabila gani. Kwa na makabila kama Makonde sijui inakuwaje. Mimi namshangaa yule. Ndio maana mimi kila siku nikipanga timu yule mimi simpangi. Watu wanaona mimi namchukia, lakini mimi simchukii yule. Sababu yeye mwenyewe akili hazipo kichwani. Nyinyi mnamtetea pia kila siku. Wewe vipi?
Jembe. Musa anafukuzwa kule na panga na mzee Katele.
We.
Kweli nakwambia.
Ndio hivyo rafiki yangu, yani kilichotokea ndio hicho.
Mimi nimekuelewa. Lakini ndugu yangu mimi nakushauri kitu kimoja. Yule demu bora uachane naye kabisa.
Sio kama hivyo unavyofikiria wewe kusema kwamba naweza nikaachana naye haraka haraka hivi. Kwa sababu yule binti mimi nampenda sana. Hivyo, yani nampenda sana kwa sababu
Hata kama yule mzee ashafikia hatua sasa hivi anakuja kukushikia panga mnafukuzana mtaani. Atakuja kukuua yule mzee, bora yule mke uachane naye kabisa.
Dogo vipi?
safi anko za saizi.
Safi, nakuaje?
Fresh.
Kuna tatizo gani? Mbona nimekuja naambiwa pale maskani kwamba wewe unakimbizwa na panga. Tatizo nini?
Tatizo yani nilikuwepo pale nyumbani kwake pale, nimesimama na binti yake tunaongea. Yeye akaingia ndani, alipotoka ndani sasa kama kunikimbiza na panga.
Basi sawa, fresh, haina shida. Ili jambo niachie mimi. Nitajua mimi nafanya nini. Wewe ishi kwa amani. Sawa eh? Kuwa huru kabisa yani.
Sawa mjomba.
Yule ndo jembe langu mwanangu. Nakubali.
Noma babu yule. Najua huko sasa kitakachotokea huko. Utapata ripoti tu.
Sio kali.
Na hapo mwanko mwingine yuko mjini.
Bado.
Poa.
Nani tena huyo?
Toka huko ndani wewe. Unashangaa nini? Umeshajua kitu gani ambacho mimi nimekifuata, si ndio? Sasa sikia nikwambie mzee. Kama una kipele mimi nitakikuna. Sijui umenielewa vizuri? Habari ya kumfuatafuata mpwa wangu na mapanga iwe mwanzo leo na mwisho leo. Hii hali ikijirudia tena, nitakuja kukata kata vichwa familia yako yote hiyo. Sijui umenielewa? Wewe hujui kitu gani ambacho kinaniumiza katika maisha yangu. Hakuna kitu ambacho mimi kinaniumiza zaidi ya familia yangu. Sitaki kabisa mchezo na familia yangu. Umenielewa vizuri?
Sikiliza. Huyo mpao unayemzungumzia mara nyingi sana mimi nimemkanya amwache, aache kabisa kumfuatafuata mwanangu mimi. Mara nyingi sana namwambia achana na mwanangu, acha kumfuata mwanangu. Huyu ana mtu anamhudumia, anataka kumuoa, lakini bado hanielewi na hanisikii. Akimaliza kusoma tu anaolewa naye.
Wewe nani unaingilia mapenzi ya watu? Wewe nani? Kama binti yako amempenda mpwa wangu, wewe kitu gani kinakuumiza? Eh? Jambo gani wewe linakuuma? Au unataka umdinye mwenyewe mtoto wako, si ndio? Wewe unaingilia mapenzi ya watu ili iweje? Wewe nani? Wewe utabaki kuwa mzazi tu. Sijui umenielewa vizuri? Sasa iwe mwanzo mwisho leo. Likija likijirudia hili, nishakwambia nitakuja kukata vichwa na miguu wa familia yako yote. Afu uje unione mimi mbaya. Jiheshimu sana.
Kwa hiyo hujaongea naye chochote kile?
Sijaongea naye chochote. Unabidi uongee naye mwenyewe kwa sababu wewe ndo baba.
Daria, hebu njoo mara moja. Umeshamaliza shule wewe. Sasa nikwambie, Mambo ya ajabu ajabu mimi siyataki kabisa hapa nyumbani. Sababu inaweza ikatokea angalau mitihani miwili mitatu ukapata ukaendelea na masomo. Lakini pia inaweza ikatokea hapa atakuja, anaweza akaja mchumba hapa akaja kutoa hela ya barua. Sasa hii habari zako za kuhangaika hangaika mimi sizihitaji na sipendi. Naona kuna vijana wanakuja kuja hapa, mara kuja huyu kutoka huyu kuja huyu kutoka huyu. Vitu kama hivi sivipendi, vinanitia aibu hapa nyumbani kwangu hapa. Sawa? Haya, nenda kaendelee na shughuli zako ndani.
Ndio hivyo mpenzi wangu. Yaani kikubwa usikate tamaa. Na mimi hapa nipo tayari kujitoa mwanga ni kwa ajili yako. Sawa?
Musa, hata mimi niko tayari kuwa pamoja na wewe. Na niko radhi, yani kwa vyovyote vile nisikukose wewe. Kufa wewe, kufa mimi.
Wow, kweli? Basi poa, haina shida, na mimi nitafurahi sana kwa sababu kwanza nafurahi sana ninapokutana na wewe hivi tunavyoenjoy, yani tunavyofatana, tunavyokuaga pamoja, umeona? Yani kwanza nimependa ujio wako, nimeupenda.
Poa.
Kwa hiyo nikusindikiza.
Hamna, naondoka mwenyewe.
Mbona kinyonge? Mjomba, mimi nimekaa na kufikiria, nikaona tu bora niondoke mjini yani, kwa sababu mzee Katela ananifuatilia sana. Kwa hiyo nimeona bora nije nikuelekeze hivi, kama mimi inabidi niondoke kwenda mjini. Da.
Unajua mjomba, jambo la kwanza kwanza unatakiwa ujijue wewe ni jinsia gani. Ukishajijua wewe ni jinsia gani, mimi nadhani kila kitu kinawezekana kikawa sawa na utajitambua vizuri tu. Sawa sawa. Sasa kwa jinsia ya kiume siku zote haina uoga. Unaelewa? Yaani sijawahi kumuona mwanaume ambaye anaogopa. Alafu wewe unasema unataka kukimbia, kuondoka hapa kijijini kwenu kwenda mjini. Na yule dada yako unamwachia nani pale? Dada yako mgonjwa na anakutegemea wewe, unajua. Na wewe ndo kila kitu. Sasa leo hii unaondoka eti kwa sababu ya changamoto tu za mzee Katele. Yule unamwachia nani sasa? Na mifugo nani unamwachia? Hebu kaa tafakari hilo. Sawa. Na kama kuna mtu kama mzee Katele, yule mzee wa kawaida sana, asikusumbue. Wewe fanya mambo yako, kuwa na msimamo wako kwa kile ambacho unachokifikiria wewe, sio mtu akupeleke peleke. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa unahofia nini wakati mimi niko hapa? Sasa cha msingi mimi nakwambiaje?
Nimependa sana.
Hapa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakusumbua. Wewe hutakiwi kuhofia kitu chochote, hutakiwi kuhofia mtu yoyote. Mimi si nipo hapa.
Ndio.
Sasa tatizo nini? Hebu jiamini.
Basi poa, nishakuelewa.
Mimi nadhani katika kuja kwake mwalimu hajaja kwa lengo mbaya. Mwanangu amekuja kwa lengo zuri kabisa la kutaka kukuoa. Alafu ukiangalia mazingira jinsi yalivyo, mimi naona kama ni mtu wa busara na anaweza akatusaidia. Sasa mimi kama baba yako ningekuomba ukae, utathmini, utafakari ili uweze kutoa majibu mazuri ambayo hata sisi wazazi wako yataturidhisha.
Baba,
Nilishakuambia tangia muda mrefu na siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Nadhani unajua huyu mwanaume mimi simtaki. Yupo mwanaume ambaye mimi nampenda.
Wewe koma wewe. Maneno gani unaniambia mimi haya? Eh? Mke wangu. Nini naongea mwanao?
Mzee Katele, unajua lengo langu alikuwa baya kwa upande wa binti yako. Nilikuwa na lengo zuri tu. Lengo langu ni kwamba nilikuwa nataka nimsomeshe kwanza, amalize shule, afike mpaka chuo, then ndo nimuoe. Kisha tuanze kusaidiana maisha na majukumu ambayo yako mbele yetu.
Eh.
Lakini kwa sababu keshaamua hilo, basi haina shida, acha tu mimi niondoke.
Baba, kama kuolewa ni mali, acha nife maskini.
Wewe unaongea nini wewe? Unachokiongea hapo kitu gani? Mimi wewe nimekuzaa mwalimu, sikiliza. Huyu nimemzaa mimi huyu. Masuala ya ujinga ujinga mimi siyataki. Eti mke wangu. Mambo gani yanafanyika haya? Wewe, kwani wewe namna gani wewe? Hebu ondoka hapa. Ondoka mwana. Uliona? Yaani kama halina akili. Sikiliza mwalimu. Huyu nimemzaa mimi. Wewe wala usijali. Nitakaa na mke wangu, tutamrekebisha, tutamjenga ili litakwisha.
Basi haina shida. Kama itapendeza itakuwa hivyo, basi mimi nitashukuru, lakini cha msingi acha tu nikuache mimi nikaendelee na majukumu ofisini.
Basi haina tatizo.
Haina shaka.
Haina tatizo.
Mrs. Katele, acha mimi nikuache bwana. Asante. Asante sana.
Yaani anafikia mahala sasa anataka kututia matango matango tu hapo huyu mtoto.
Tena tatizo kubwa.
Eh? Anakuja kulikumbatia jitu jinga jinga halina hata mbele wala nyuma.
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Eh bwana. Ni balaa kabisa. Basi wewe nenda kaandae chakula bwana.
Andalie chakula.
Haya matatizo haya. Huyu mtoto yuko vipi? Eh? Yaani ashaniona mimi kuwa mjinga mjinga, yani ana sasa hii sishakuwa balaa.
Dalia, mawazo ya nini? Wakati ushamaliza shule, una muda mchache tu uolewe na mwalimu mkuu.
Anataka kuolewa na mwalimu mkuu?
Ndiyo, kuna siri jua.
Dalia, ndugu yangu Nazari, umemaliza shule muda mfupi tu na unataka kuolewa.
Bwana nyinyi, hebu acheni hayo mambo. Mwalimu mkuu mshamkataa. Kwani kuna sojua kama nampenda Musa?
Umemkataa mwalimu mkuu kwa sababu unampenda Musa?
Eh, nimempenda hivyo hivyo.
Wewe Dalia, unajua umeshanitia aibu sana mimi baba yako. Alafu umeshanivua nguo sana mbele ya mwalimu yule. Mwalimu ambaye sisi tulitegemea angekuoa wewe labda angeweza kutusaidia. Lakini pia mtu mwenye akili zake na anayejua utu, anakaa na wanafunzi shuleni chungu mzima na anawaongoza, lakini leo wewe umekuja kumkataa, kitu ambacho mimi umenidhalilisha sana. Ndio nini umefanya? Sasa sikiliza. Kwa mfumo huu, kama utakuja kuleta mimba za ajabu hapa nyumbani kwangu mimi mzee Katele, hicho kitu hicho hutaweza kuniweza hata mara moja. Tandaruveta kenge mkubwa kwa sala ulimi wewe. Pumbavu mkubwa wewe.
Nilichokuagiza umekipata?
Eh, nishakipata.
Ah, leo mwanangu umewahi.
Kawaida tu.
Hajapitia anakoendaga ndio maana kawai kurudi huyo.
Dalia mpenzi wangu, tusikate tamaa. Tuombe Mungu tu atatusaidia, sawa? Kwa sababu naye pia ni mwelewa. Sawa? Yaani nakupenda sana. Sawa?
Lakini wewe kijana, nizungumze nini ili unielewe? Eh? Wewe unapenda sana kunitania wewe. Eh? Kama lengo lako pesa, sema nichukue nikupe, wachane na mwanangu. Halafu mjomba wako alikuja hapa. Mimi nimeshaongea naye. Nimeongea naye vya kutosha kabisa. Lakini bado wewe unaleta tu mambo ya ajabu ajabu. Alafu wewe Dalia. Kwa hiyo huyu ndio chaguo lako. Watu wanaume umewakataa wanaume wa maana hapa. Unakuja kukishobokea kidakatumbe hiki. Sasa kama chaguo lako, haya, endelea naye.
Dalia. Dalia mpenzi wangu, baadaye tutaongea basi. Sawa?
Mara nyingine munione mimi mapema ili tuweze kujua tunafanyaje. Sasa niache ndani ya mwezi mmoja kwanza nikahangaike kwenye mipango yangu, huenda nitapata pesa ili niweze nikupeleke hospitali za mbele zaidi tukaangalie hilo tatizo ambalo linakusumbua.
Sawa mjomba, tumekusikia. Pia itakuwa vizuri zaidi kama unavyosema kwenda hospitali kwenda kucheki vizuri, kwa sababu naumwa, naumia, ila sijui tatizo ni nini. Tumbo tu ndo linanisumbua, ila sijui tumbo ni la nini. Itakuwa vizuri zaidi kama hivyo tukienda hospitali kucheki. Nitakushukuru mjomba.
Sawa. Na kama litakuwa limeshindikana zaidi, hata mbuzi wetu tutawauza ili tuweze kwenda hospitali ya juu zaidi tukaangalie nini kinasumbua.
Hata hivyo mjomba, mimi nitashukuru, kwani yote itakuwa kwa ajili yangu. Nitashukuru pia.
Asante.
Sawa mjomba.
Kwa hiyo yeye amezungumza nini?
Mjomba yeye alipofika hapa alichokizungumza tumsubirishie mwezi huu kwanza, na pia ikishindikana, natakiwa baadhi ya mbuzi wauzwe ili tuende hospitali kubwa.
Sawa. Kama ni wazo lake hilo basi haina shida. Sio wazo baya sana. Ni wazo zuri tu. Hata mimi pia nilikaa nikalifikiria hilo, na ndio maana nikatoka nikaenda kumueleza. Nimemueleza kwa hiyo kama na yeye amelipitisha hilo, basi inawezekana ikasaidia hilo. Na amenilaumu sana, lakini kuna baadhi ya taarifa nyinyi hamumpi. Mnatakiwa muwe mnampa taarifa yule, kwa sababu twende mbele na kurudi nyuma. Yule ndio mkubwa ambaye kabakia katika hii familia. Mimi mwenyewe pia namsikiliza yeye, kwa sababu ndo kakangu mkubwa ambaye kabakia. Kwa hiyo na nyinyi wakati mwingine kuwa na tatizo muwe mnamwambia, sio mpaka mimi nitoke niende nikamwambie kaka.
Sawa lawama, lakini huwezi ukaumwa ukawa na mawazo ya kuongea pia.
Sawa sawa, wewe unaumwa, lakini hata Musa pia anaumwa. Kuna wakati anakuwa anatakiwa aende yeye, na mimi nakutana naye mara nyingi, lakini hanipi taarifa zozote zile. Saa nyingine kama hizi kuna shida, unajua familia maskini siku zote huwaga anasaidiana kwa namna moja ama nyingine. Siku kama hamna chakula hamna nini, anko unakuja unaniambia bwana kuna moja mbili tatu, ndo tunasaidiana hivyo.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Nitajirekebisha.
Sababu ndo hivyo, sisi ndo walezi wenyewe pia tumebakia. Kwa hiyo bila kushirikiana na sisi hatutaweza kuendeleza nani majukumu yetu, hatutaweza kuyatekeleza vizuri. Sawa na wewe sasa mambo yako hayo Unavyokuwa mpole mpole sana, kuna wakati utakosa haki zako za msingi. Yaani wewe upole wako unaenda jela, mbona unaolewa sana, unaolewa mjomba. Yaani ukaenda jela hivyo upole huo unaolewa kabisa yani. Kwa hiyo unatakiwa uwe unachangamka changamka, uwe unapigania haki zako. Sio wajinga wajinga tu anakutimua na mapanga mara hivi mara hivi. Na hiyo sio kitu kizuri. Changamka na wewe. Sawa? Sawa basi mimi nikuacheni kwa sababu na mishughuliko mingi. Lakini pia tumuombe Mungu aweze kukupa afya njema. Ninaamini Mwenyezi Mungu atatia wepesi katika hilo.
Hii kazi ni nyepesi, lakini hii kazi na ugumu wake ujue. Ujue yule ni mtoto hapa hapa kijijini, sote anatufahamu. Sijui unalijua hilo.
Wewe unaongea nini wewe? Hapa kikubwa kazi. Kwa nini unaanza kuuza sura? Mwalimu, tugee hela tukafanye kazi. Mnasemaje?
Hapa kawaida, hapa kikubwa mpunga tu.
Kubwa hela. Kubwa hela.
Mnajua pesa sio tatizo. Tatizo ni kwamba hii kazi nataka muifanye kwa wakati. Sio, umenielewa? Nataka hii kazi muifanye kwa wakati. Sitaki mkaifanya hii kazi nikaja kuaibika baadaye. Nahisi mnafahamu hapa kijijini mimi nikoje. Kwa hiyo sitaki cheo changu kikaja kuniletea aibu kesho kutwa. Ila ninachotaka nimuonyeshe tu yule kijana kwamba mimi ni nani. Ni hivyo tu.
Sawa, haina shida. Ila kumbuka kazi ni ngumu hii.
Mzee Katele, mimi ni mzee pekee nilobaki katika hii familia. Ni mlezi pekee ambaye nimebaki katika hii familia. Kwa hiyo nimeona ni bora nije nikutane na wewe mzee mwenzangu, tuyaongee juu ya watoto wetu.
Tatizo yule mpwao ana matatizo sana, anapenda kunifuatilia mimi, hana adabu. Mimi japo kama ni mzee, lakini yeye anapenda kufuata.
Mjomba vipi?
Poa.
Sijakuzoea hivyo, una tatizo gani?
Walikuwa wanataka kunibaka.
Nataka kubaka? Akina nani hao walitaka kubaka?
Wengi siwajui. Ila nimemkalili mmoja tu.
Nani ambao umemkariri?
Ndalimo.
Ndalimo. Ndalimo huyu wa Mtumbukile?
Sawa. Sasa wewe usimwambie mtu yoyote kuhusu hili tukio. Waliwahi kukubaka? Hawajawahi. Sasa usimwambie mtu yoyote yule. Hatakiwi mtu yoyote kujua. Sawa sawa? Mimi nitalifanyia kazi hilo jambo. Poa. Kwa hiyo ukaamua kutaka kubaka, si ndio? Sema. Waje. Waje. Ili liwe fundisho kwako wewe na wenzako. Tena umesikia? Waambie wenzako. Wacha kuongea mambo ya kubaki. Kabisa. Unaelewa? Sawa sawa. Mwalimu, mimi nakuheshimu sana. Na toka tuanze kufahamiana mimi na wewe sijawahi kuvunjia heshima hata mara moja. Sawa sawa. Umeona ile shule? Ile shule ina takriban wanafunzi 700 kama sikosei, na walimu wasiopungua 20. Lakini walimu wote wa pale, wewe ndio kiongozi wao, wanakutazama wewe. Sasa mimi sitaki nikuvunjie wewe heshima hata kidogo. Kuna jambo ambalo nalifanya sihitaji ulifanye tena. Achana na yule binti, namzungumzia Dalia. Dalia ni mpenzi wa mpwa wangu mimi, na wana mahusiano toka shule ya msingi mpaka sekondari. Mpwa wangu Musa namjua vizuri sana, sawa sawa. Na mambo yako yote ambayo unayafanya mpaka kuwatuma wale madogo anaenda kumbaka yule binti, yote naijua. Sasa nimejaribu kuificha hii siri, kuja kukueleza taratibu. Naomba uachane na hayo mambo yako ya kipuuzi yote, basi nitakuchafua kijiji kizima, watakuona wewe hauna maana. Uwezo huo ninao 250% kasoro pointi 1. Sasa jiheshimu sana.
Kwa hiyo mnataka mniambie mmeshindwa kwa mzee Mjia hivi, si ndio?
Mwalimu, ile kazi ni ngumu, siwezi kuifuatilia hata kidogo, hasa kama mimi. Yaani ndio nimeshindwa kabisa. Tena habari zako za hizi issue zako za kiboya. Tena usituwekee muda, wewe sepa tu bana, tuache si wenyewe. Issue gani za kiboya hizo?
Au kuna mtu analeta kizuizi hapa katikati?
Ile kazi ni ngumu.
Wale wanawake wana mbio kinoma. Wana mbio hatari kupita maelezo.
Hebu nifanyeni kazi moja. Nendeni mkamkamate jembe mwenyewe mumteke.
We! Yaani mimi ndio sitaki kusikia, yani sitaki kusikia hata kidogo. Tena hiyo mimi siwezi hata kidogo. Endelea na kazi yako ya kiboya.
Tumfuate jembe sisi.
Ba.
Huyo jamaa hatari kinyama. Yule jamaa hatari.
Oya, sikiliza. Mimi kwenye issue hii sikai, umeelewa? Kwa sababu bro ambaye tunategemea kufanya naye kazi ametoka. Sasa tukibaki na huyu, mimi sikai hapo.
Wewe sikiliza mwalimu. Yaani tulivyokuambia ndio hivyo hivyo. Yule jamaa hatari, hatumfuati.
Mimi sikuwa na tatizo sana. Right, kama tangu mwanzo wa hili swala ungekuja wewe. Lakini kwa vile leo umekuja wewe, basi nimeona bora tu angalau ikiwezekana basi tukae kwa utaratibu tuzungumze tuweze kulimaliza. Mpwao kaja hapa, mdogo wako huyu. Kaja hapa na panga lake anakuambia kiki kiki, macho yamebutua kama nini. Nikaona hili lishakuwa tatizo hili. Lakini alikuwa sahihi, sababu kumtishia mtu maisha nako kunakuwa siku nzuri. Unaona? Alipotoka mimi nikafikiria nikaona bwana hili swala bwana linataka kunisumbua. Linataka kunisumbua Sasa labda kwa vile wewe umefika, tuangalie tu jinsi gani tunafanya ili ikiwezekana liweze kukaa barabarani. Unanielewa hapo? Na baba nadhani ulikuwa sahihi. Nilimtimua mpwao na panga na wewe ukaja na panga, sababu maji hayazimwi na maji, moto hauzimwi na moto, bali moto unazimwa na maji. Unaona? Kwa hiyo ulikuwa sahihi baba.
Na mimi ndo nimeliona hilo, nikaona bora nije nikutane na wewe mzee mwenzangu ili tuweze kuyajenga haya mambo ya watoto, kwa sababu mambo ya watoto yanajengwa na wakubwa kama sisi. Kwa hiyo ndio maana nikaona nije, kwa sababu ilikuwa siyajui haya, nije tuongee vizuri, tuyajenge ili tuyamalize, kwa sababu mambo ya watoto wanaomaliza ni wakubwa. Kwa hiyo nikaona nije tukutane, tuyaongee, tuyamalize.
Sasa halina tatizo. Halina tatizo.
Mimi nichukue nafasi kwanza ya kuomba msamaha katika hili ambalo nililifanya kwanza. Unajua sisi vijana tunapokuwa tuna hasira huwaga tunaamua pasipokuwa na kufikiria. Na mimi kiukweli iliniuma, iliniumiza sana na nilijisikia uchungu kwa sababu kushikiwa panga mpwa wangu ni jambo zito sana. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nikaamua tu na mimi nije nifanye vile. Lakini baadaye pia nikakaa kama binadamu nikalifikiria kiundani zaidi. Nikahisi kweli hapa nimekosea kwa sababu wewe umetishia na mimi nimetishia. Na ndio maana nikaona kuna umuhimu wa kwenda kumtafuta kaka na kwenda kumueleza. Kwa hiyo bahati nzuri nimeenda nimemkuta kaka na nimemueleza mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu bahati nzuri mimi mahusiano yao Musa na Dalia nayajua vizuri sana. Tena nayajua toka wako shule ya msingi mpaka sekondari mpaka leo hii wamemaliza shule. Kwa hiyo watu kama hawa huwezi kuwatenganisha kirahisi rahisi. Tayari wameshapendana toka mwanzo na wameshapanga mambo mengi sana katika maisha. Na ndio maana mimi sikuweza kukaa kati na kuingilia mapenzi yao zaidi ya kwamba nilikuwa nawapa moyo. Kwa hiyo kama imefikia hatua hii, mzee wangu, mimi ningeomba tutuunganishe hata familia. Yaani tukiunganisha familia nitafurahi sana. Sababu sisi ni familia, unajua. Watoto wameshatuunganisha.
Ni kweli.
Tumeshakuwa kitu kimoja.
Mimi nimekusamehe. Haina tatizo. Mke wangu.
Be mume wangu.
Swala hili bwana, mimi kama kuna uwezekano naomba tu nilizungumze, tulimalize, tujue nini kinachoendelea.
Sawa mume wangu, tulimalize, haina shida.
Eti?
Kwani hata mimi nitafurahi.
Sawa, haina tatizo.
Sawa mume wangu.
Bwana Mbani.
Naam.
Mimi nadhani sina mambo yale ya kizamani sana yale. Mara barua sijui nini, kifunga uchupa sijui kufanyaje. Mambo hayo mimi sina. Hapa ninachokiona cha msingi, ninyi mrudi mkajipange na hela ya mahali, mfike hapa ili tuweze kupitisha hili swala, basi hawa vijana wakaanza maisha mapya.
Asante sana. Nashukuru.
Nadhani tukifanya hivyo itakuwa bora zaidi.
Nashukuru sana kwa hilo.
Ndiyo, ndiyo.
Asante.
Au mke wangu anasema?
Hivyo hivyo hata mimi nimependa iwe hivyo.
Basi asante sana. Haina shida.
Asante.
Haya, asante.
Haya, asante bwana Mbani.
Asante, nashukuru sana.
Haya, asante sana. Haina shida.